Yeah, Katavi Drama Show. Huh. Ropai. Oh, yeah. Kalulete umeleteleza mambo mtaani, umezua kizaza mtaani, tukipita ni wewe kutwa nzima vijiweni. Kalulete umeleteleza mambo mtaani, umezua kizaza, amani imetoweka ghafla. Kisa wewe Kalulete.
Jamani, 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 sasa hizi jamani.
Hapa ugali safi safi vipi?
Salama za nyumbani.
Ah, sawa.
Haya mambo nayo hujaacha bado? Eh? Unaona sasa marafiki zako ndo hapa. Ndio maana yani mambo yenu hayaeleweki eleweki wote.
Shoga yangu tupo.
Eh?
Asante shoga yangu.
Za huko nyumbani?
Nzuri.
Hawajambo huko.
Shida mtihani,
Wazima
Za siku.
shida tupu.
Huyu ndo shemeji yangu aloniambia shoga yangu.
Huyu ndo shemeji yangu.
Baba una kazi wewe?
Eh, kazi gani tena?
Eh.
Eh.
Mbona unapiga piga hapa ya moto?
Yaani baba, baba tafadhali eh? Tafadhali. Hii ya kwangu mimi unajua nilikoitoa eh.
Umeitoa bani, umeitoa wapi?
Kazi ipo mwaka huu.
Shoga yangu, na mimi nipe ninywe kidogo.
Eh bwana, kumbe umepona uso na ile jamaa ile kugonga chupa kipindi kile.
Baba tafadhali babangu unaniumiza eh.
Starehe gani? Haya, na wewe chukua. Ngoja tumpe rafiki yangu.
Ah bwana, mimi sinywi kwanza.
Sikiliza.
Mimi sinywi.
Yaani baba,
Tumiaje?
Mm.
bora hata nimekukuta.
Mhm.
Yaani mimi hapa kuna siku shoga yangu kaja nyumbani pale, amekuja ambia, oh bwana mimi nimeolewa, sijui mume wangu na magari kule.
Mm. Oh.
Unaona?
Wakina Wamwelo wanapanda.
Anaambia, oh mimi nimeolewa na mume wangu mwenyewe kibamia.
Ah?
Halo, bandra bandra shoga yangu wewe. Shemeji unalo mwaka huu.
Wewe kwa unaenda kunitangaza huko nje.
Kwanza mwangalie mtu anaokuambia. Hapo penye ipo pombe kashashikiliwa.
Sasa shida ni moja. Yaani unajua kwenye maisha haya chunga sana mlevi akijua siri zako wewe ni shida.
Hapana,
Sasa
Eh.
hapana. Huyu
sikiliza nikwambie shemeji.
Aha. Ah, niambie shemeji yangu.
kashaanguka na pombe.
Makulu au Makulu anaongea uongo shoga yangu.
Si ndio huyu hapa?
Maana amekuja anambia, oh wewe matumizi utoi.
Ah?
Mara sasa nikajiuliza swali, wewe shemeji yangu ndo nani? Mara wewe una boxer moja.
Oh. Boxer moja.
Halo.
Shoga yangu ndio muongo hivyo shoga yangu. Mimi na wewe lini tumeonana mimi na wewe?
Eh.
Akaniambia, oh shemeji yangu ni nani? Umeona?
Ah.
Mama kule mwenyewe hapo alipo shoga yangu kwenye michepuko tunaenda kama wote.
Oh, astaghfirullah.
Yaani leo hata kunywa pombe shemeji yangu kanifundisha yeye.
Eh. Kwa hiyo nimefundisha kunywa pombe huyu.
Mimi na lini mimi mume wangu nifanye pombe?
Mimi kibamia.
Hebu nimekwambia angalia na anaokuambia.
Yaani
Huyu ni mchonganishi huyu.
Kwa hiyo ukishakunywa sasa unaanza kuongea mambo ya ovyo ovyo.
Kwanza
kaniambia
nikwambie sasa huyu hapa ni mchonganishi, anavunja kweli miji ya watu.
Na boxer moja mimi ndani.
Hapana, wewe siwezi nikasema hivyo.
ameniambia oh mara sijui chini ndani kwenyewe, yani hata godoro hamna, mnalala chini.
Oh.
Jamani.
Kweli?
Ameshalewa huyu.
Sasa mlevi waga ongei uongo. Yaani shida ya mlevi waga ongei uongo.
Hamna, wapo wengine wanaongeaga uongo. Huyu ni muongo sana, huyu ni mchonganishi.
Sasa yaani kwa hiyo wewe unaenda kunitangaza mimi shida zote.
Mimi kabisa na akili yangu mimi.
Shemeji yangu mimi siwezi kuongea uongo.
Mm.
Na mimi siwezi kumdanganya shoga yangu, wala siwezi kusema sijui niweke makoshodo mengi mtoto wa kike kama unavyojua mtoto wa kibende mimi. Yaani huyu shoga yangu juzi yenyewe kaja shilingi 12,000 zilipotea ndani.
Eh.
Tumeenda nakwambia kashauriwa.
Mbona ile hela uliiba wewe ukaniambia umepoteza?
Huyu ni muongo huyu. Huyu ni muongo kweli.
Sasa ngoja, kweli ndio hiyo hela mimi nimepoteza ndani.
Hivi shoga yangu ndio kilichokuleta hicho eti?
Kimeleta miguu shoga yangu, ila lazima niseme ukweli.
Ina maana kimekuleta miguu ndio ujaanze kuongea maneno ya uongo hayo.
Umeona sasa? Sasa wewe
Ona sasa vipi sasa unaona sasa mume wangu. Umeamini kama huyu ni muongo?
Shoga mimi naenda shoga yangu, ila
Kashalewa huyu.
hebu ngoja kwanza, hebu ongea.
maswala ana sio kwangu, anakusema sana mke wangu, kusema
Eh?
Shoga yangu wewe ni muongo na wewe shoga yangu ndio uko hivyo na wewe jamani shoga yangu.
Kwa hiyo ananiongelea sana mtaani.
anasema wewe kibamia.
Eh?
Mimi na akili zangu mimi wangu mimi simeweki bamia tangu lini? Yaani tangu umenioa. Tumekaa na miaka mingapi?
Mimi naenda. Au mapenzi yenu ya bata hayo mtujue.
Sasa umemaliza. Haya, nenda umemaliza, wewe nenda.
Shoga yangu ndio shoga yangu, yaani kuanzia leo mimi sio shoga yako tena. Mwangalie huko nione.
Wewe nenda bwana. Kwa hiyo wewe ngoja kwanza.
Nenda.
Kwa hiyo wewe unaenda kunitangaza.
Mimi siwezi nakwambia amelewa mtu yule kalewa. Hebu mwangalie mtu anakuwa nisamee mume wangu.
Wewe na nani?
Yaani mimi kuanzia leo mimi jamani mume wangu naomba unisamee.
Siwezi kukusamea kwa maneno hayo unaonitangaza kwa wale wenzio. Ndio maana kwa sasa usinywe pombe, wewe unazidi kunywa pombe.
Mimi pombe nimeshaacha.
Umeacha lini?
Yaani ushoga wangu ni mchonganishi kwa ile kwamba amevunja nyumba huko.
Sasa kwa haya wewe si ndio umemwambia, wewe umesema kwamba ni rafiki yako, nimekwambia umeona marafiki zako, umesema rafiki yangu wakufana kuzikana, uje kuongea uongo hapa.
Pengine anakutaka wewe mimi uniache.
Anataka kitu gani? Sura kama mbuzi yule imekomaa kwa wewe.
Hivyo hivyo bwana, hakuna hivyo hivyo. Pengine
Wewe bwana, chukua kila kitu chako utembee. Sitaki upumbavu. Kwanza kuongea sana nimechoka.
jamani, naomba unisamehe.
Kali, kuna nini hapa?
Unisamehe mume wangu.
Wewe bwana, huyu ananiongelea sana huko mtaani, mimi kwa leo simtaki.
Shoga, umemfanyaje huyo mkako?
Muulize mimi mfanya namfanya nini huyu?
Hebu elezea hata mawili matatu basi. Ehe, kulikoni jamani?
Kuna rafiki yangu amekuja hapa, amenichonganisha mimi na mume wangu, mume wangu amenifukuza.
Sasa na wewe shemeji.
Wewe bwana, nikwambie kitu kimoja. Ngoja sasa nikwambie, yani iko hivi, umesikia? Huyu bwana na hizi tabia sio kwamba huyu mlevi tu ndo kaleta. Hizi tabia ninazo kila kona na kupita huku nikipita hivi. Yule hawezi kuwa ananitangaza.
Nisikilizeni sasa na mimi nisikilize. Hebu nisikilizeni. Mimi nakuwa tu kuongea nyewe tu kuongea nyewe.
Au
Huyu kwanza mke wako ni mtu mzima huyu. Hawezi akafanya vya utopolo. Unapoambiwa tu barabarani eti oh una kibamia, una nani moja. Saa nyingine ni uongo.
wewe muonaje?
Alafu yule alikuwa ameshalewa.
Dada mimi alikuwa pombe kweli, amemwangukia yeye mwenyewe hapa hapa miguuni.
Wewe muonaje huyu?
Dada nilimwambia na
Sasa yaendelee. Mambo ya ugomvi ya kazi gani?
nilimwambia hata ushoga mimi nimekoma kabisa na huyo nimekomea huko huko.
Umekomea wapi?
Na wewe shoga yangu nikugeukie wewe.
Usehemu gani?
Huyo shoga yako na wewe. Umwangalie kiumakini.
Na mimi nimemwambia labda anakutaka ananizunguka mimi jamani.
Yaani alitake mimi uso kama yule, uso kama ngwadu, si ngadu ngadu, ndio nitake mimi.
Na usiwe mkali shoga yangu.
Nisirudie, mbona hivi?
Huyu ni mume wako.
Umeona sasa? Umeona?
Hebu tulia, omba unyenyekevu kwa sauti yaani ya kumpetipeti mume wako. Sasa unapo atakubali lini?
Nitakupa, nitakugonga, nitakugonga.
Dada nimeshampetipeti mpaka mimi nikachoka, mimi nifanyeje?
Wewe nitamgonga talaka tatu huyu.
Kwa nigongage tu bwana mimi basi leo lakini bado nimekata.
Basi shemeji aishe, ameshaisha jamani. Msiwe na maugomvi ya siku nyingi hivyo kama vile watoto wadogo.
Nitakupiga talaka tatu. Anaenda watu shamaliza bwana.
Nahisi ameshaisha.
Dada wewe nenda.
Kasongea ugali kwa mimi nile na njaa hapa wewe. Sasa unaangalia nini?
Naenda na wewe.
Yeah, Katavi Drama Show. Huh. Ropai.
Kalulete umeleteleza mambo mtaani, umezua kizaza mtaani, tukipita ni wewe kutwa nzima vijiweni. Kalulete umeleteleza mambo mtaani, umezua kizaza, amani imetoweka ghafla. Kisa wewe